Taarifa ya msajili wa vyama Maria Nyariki, taarifa iliyoonekana kuzima mwanga wa ibada na kuwatumbukiza wasimamizi na waumini wao katika giza. La mno kubatilishwa kwa usajili wa makanisa yao. Ni jumla ya makanisa manne, moja likiwa lile la New Life la mhubiri Ezekiel Odero. Ezekiel kupitia kwa wakili wake Danstan Omari amekata rufaa ya kusitisha hatua hiyo, akisema hakuna ilani iliyotolewa. Hata hivyo, kondoo wake wana yepi ya kusema kuhusu mchungaji wao na hatua ya kubatilishwa kwa usajili wa kanisa lao lililoko Mavueni, kaunti ya Kilifi?
Nimekasirika sababu hiyo kanisa huwa naitegemea sana mawaidha yake.
Si vizuri, wamrejeshee na si kule bado tutaka maendeleo.
Ananyang'anywa kibali kwa sababu gani? Na Kenya iko huru mtu kuhubiri, ama ni makosa gani yani inasababisha anyang'anywe kibali? Na kuna makanisa mengi tu yanahubiri kama Ezekiel.
Odero anasema hatua ya msajili wa vyama ina nia mbaya, kwani ana kongamano lililoratibiwa kuanza kesho, huku zaidi ya waumini 100,000 wakitarajiwa kuhudhuria. Makanisa mengine yaliyopoteza usajili ni lile la Helicopter of Christ linaloongozwa na mhubiri Thomas Wahome, Theophilus ambalo lina makao yake mtaani Githurai jijini Nairobi, Kings Outreach na lile la Good News International Ministries la mhubiri matata Paul Mackenzie anayehusishwa na maafa ya Shakahola.
Lakini mvumilie.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.